Ni nani anayeweza kuamuru ulinzi uondolewe kwenye nyumba za serikali? Huyo ni mtu mwenye maguvu kiasi gani? Na kuna habari ya CCTV, au sio? Eh? Au hamjaisikia? Aha. Mimi nakaa kwenye block moja na waziri wa nishati Medard Kalemani na katibu mkuu wa TAMISEMI na waziri wa afya wa zamani Haji Mponda. Kila block ina apartment 4, mimi ni wa 4. Na ukiwa kwenye parking lot pale nje, ukiangalia kwenye hiyo mbele ya hili jengo, moja ya vitu unavyoona vya kwanza pamoja na madirisha na nini, unaona yale makamera yale linakuangalia hivi. Iliondolewa baada ya tarehe 7 Septemba. Tunaelewana? Iliondolewa baada, sijui, lakini ile ya kwetu iliondolewa kwa location yake tu. Mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu sana, lakini kwa sababu wewe inanichungulia kila siku hivi, kwa location yake tu lazima ilikamata mambo mengi sana ya tarehe 7 Septemba. Na imeondolewa na watu wasiojulikana. Na baada ya kupelekwa Nairobi, mengine mnayafahamu, mengine hamyafahamu. Sasa hivi kuna kelele sana, au sio? Kuna kelele sana, au sio? Ukiangalia social media Tanzania, nafikiri Tundu Lisu ni kubwa, inataka kupasua mitandao, au sio? Inataka kupasua mitandao. Sio tu kwamba sijatibiwa, sijapewa hata senti 10, hata senti, sijatembelewa na bunge, sio spika, sio naibu spika, sio afisa wa bunge, sio mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge, na wala kupigiwa simu au kuandikiwa kikadi. Sio kuna zile get well soon, eh? Eh? Hata moja. Hata nilitembelewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuja kwenye sherehe ya kumwapisha Uhuru Kenyatta. Alivyotoka kwenye sherehe alikuja hospitali na akaniambia Rais Magufuli alimwambia aje kuniona. Sawa sawa. Na niwaambia nashukuru sana, mkamsalimie Mheshimiwa Rais. Mmewahi kumsikia rais wetu anapenda sana television, au sio? Anapenda television, haijawahi kutokea Magufuli. Mmewahi kumsikia hata mara moja tangu tarehe 7 Septemba 2017? Mmewahi kumsikia Magufuli akitaja Tundu Lisu? Na mimi sijamsikia. Nimemwona akinywa chai na mapolisi, matraffic. Nimeona ameenda kumpokea Kigwangala airport, alipata ajali mahali.
Nimeona akitembelea wagonjwa huku na huko. Sijamsikia Rais Magufuli akisema nimeshtushwa na taarifa za kushambuliwa Tundu Lissu mbunge. Kuna katwiti kalisambazwa hivi kamoja tu, mimi siamini ni cha Magufuli, ni cha Gerson Msigwa. Kwa jinsi rais wetu anavyopenda televisheni, anavyopenda wagonjwa, alivyo na huruma na Watanzania, tungemsikia. Hatujamsikia. Na ndio maana spika wa bunge, na nimeandikiwa barua na katibu wa bunge wakisema hatutakutibu kwa sababu huna barua ya madaktari watatu wa Muhimbili, huna barua ya katibu mkuu, huna barua ya Rais Magufuli. Tusidanganyane. Someone very powerful wanted me dead. And he wanted me dead in the most spectacular fashion. Na nimeambiwa na watu ambao sina shaka na maneno yao. The order was, akifa jimboni kwangu, nyumbani kwetu nilikozaliwa mimi ni masaa 3 kutoka Dodoma. Akifa hakuna shughuli bungeni na msimlete Dar es Salaam. Mkimbizeni kijijini mkamzike as soon as possible. Kuna siku ninahofia kutaja majina, lakini kuna siku tutayataja. Tutayataja itakapokuwa salama kwao, sio kwangu. Mimi ni survivor wa 16 bullets. Sitaki yeyote mwingine apitie hiyo njia niliyopitia mie. Kwa kuna vitu ambavyo siwezi nikavisema leo kwa sababu sitaki watu wapitie nilikopitia mie. Lakini kuna siku, whether niko hai au nimekufa, kuna siku tutatajana. Who did what and how? Who ordered what, when and to whom? Tutatajana. Whether niko hai au niko 6 feet under. Truth will out. But kuna watu walitaka nife. Kuna watu walikusanywa mahali wakaambiwa hivi, hii habari ya Tundu Lissu msiishabikie na tuone nani atakayeenda Nairobi. Ndio maana tafuta katika miezi 4 niliyokuwa Nairobi, mbunge gani wa CCM aliyekuja Nairobi kunitazama. Haina maana sina marafiki wa CCM. Haina maana hiyo. Na marafiki wengi, na wengine ni mawaziri. Katika mazingira ya kawaida wangekuja Nairobi. Not a single one came. Kwa sababu waliambiwa kwenye kikao, hii habari msiishabikie sana, na tuone atakayeenda Nairobi.
Kuna ugomvi wa uchunguzi, au sio? Natakiwa niende ndio uchunguzi ufanyike, au sio? Au sio? Hakuna uchunguzi kwa sababu Lissu amemficha dereva wake Ubelgiji, au sio? Hivi mimi nawezaje kumficha dereva asiyekuwa na passport ya Tanzania? Dereva wangu hana passport ya Tanzania leo. Alitokaje Dodoma, kapita Namanga, kakaa Nairobi miezi 4, akapakia ndege Nairobi International Airport, JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, akaenda Ulaya Ubelgiji bila passport ya Tanzania. Yani kama Lissu anaweza akamficha dereva wake, yani amempitisha kote huko, huyu Lissu si mtu wa kawaida, au sio? Kwa uchunguzi haufanyiki kwa sababu Lissu amemficha dereva wake Ubelgiji, au sio? Ilikuwaje dereva huyu ametoka, amepitaje Namanga? Amevukaje Kenya? Ameingiaje Ulaya? Nani aliyempa visa? Au nyie mnaingia tu unavyo nani, kama unavyoenda ukitoka Dar es Salaam unaenda Morogoro. Haya ni maneno yanayozungumzwa na mawaziri, yanazungumzwa na mapolisi wakubwa, yanazungumzwa na watu ambao ukiwaangalia hivi usoni hivi wanaonekana kama watu wenye akili timamu. Wanasema Lissu amemficha dereva wake Ulaya. Kwa hatuwezi tukafanya uchunguzi, hatuwezi tukajua ulinzi uliondolewaje kwenye majengo yale, hatuwezi tukaelewa CCTV imeenda wapi, hatuwezi tukajua hizo risasi alizopigwa zimetokea kwenye bunduki gani, hatuwezi tukajua, you know? Haya hakuwa mazingira ya kawaida, marafiki zangu, na bado sio mazingira ya kawaida. Juzi au jana nimenyang'anywa mshahara lini? Juzi au jana? Jana sio? Sasa jamani, hawajanivua ubunge. Walisema tutamvua ubunge mtoro. Spika hana taarifa yuko wapi. Kwa hiyo tutamvua ubunge. Sasa hawajanivua ubunge bado, angalau tusikate tamaa kwenye hilo. Tusiwakatie tamaa, watanivua ubunge. Lakini wameninyang'anya mshahara. Sawa sawa. Sasa ni hivi jamani, kwa katiba ya Tanzania ilivyo leo na kwa sheria ya uendeshaji wa bunge ilivyo leo na kwa kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilivyo leo, namna pekee unaweza ukagusa mshahara wa mbunge ni kama amesimamishwa ubunge, amesimamishwa kuingia bungeni na bunge. Tunafahamu huwa tunapelekwa kwenye ile kitu inaitwa kamati ya maadili. Ukipelekwa kwenye kamati ya maadili, na sisi ni peke yetu huwa tunapelekwa. Ukipelekwa kwenye kamati ya maadili, kamati ya maadili ikapendekeza uadhibiwe kwa kusimamishwa kuingia bungeni. Husimamishwi ubunge, unasimamishwa kuingia bungeni.
Sasa bunge likipitisha azimio la kukusimamisha kuingia bungeni, kanuni za bunge zinasema utalipwa nusu mshahara na nusu ya posho unazostahili kama mbunge, nusu. Hayo ni mazingira pekee kwa mujibu wa sheria za Tanzania zilivyo sasa hivi ambavyo wanaweza wakagusa mshahara wa mbunge. Kuna uwezekano wa kufutwa ubunge. Katiba yetu inasema mbunge asiyehudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge, mkutano manake ni zile wiki mbili au nini, huo ni mkutano mmoja. Kwa usipohudhuria kinaendelea sasa hivi au wamemaliza? Kama maliza wamemaliza jana. Huo ni mkutano mmoja. Unaokuja April ni mkutano wa pili. Wa September au November, Oktoba, whatever, ni mkutano wa tatu. Usihudhurie mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila taarifa ya spika. Unaweza ukavuliwa ubunge, ukafutwa ubunge. Sasa ukifutwa ubunge huwezi ukalipwa mshahara. Sawa sawa? Kwa hawatasimamisha mshahara wa ubunge, unakwenda na mshahara wake. Sasa mimi sijafutwa ubunge, sijasimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge, lakini nimesimamishwa kulipwa, nimesimamishiwa mshahara kwa sababu Lissu amepona, ndio maana yuko anazurura Marekani kwa mabeberu, kwa mabeberu. Mimi ningewaelewa kama wangesema tunakufuta ubunge. Ukifutwa ubunge mshahara unakwenda. Ningefurahi kama angalau wangefanya vitu vyenye nia mbaya lakini wakavifanya vizuri. Yaani lazima kuwe na decorum. Ukiulizwa sasa hivi una mamlaka gani ya kusimamisha mshahara wa mbunge kwa mujibu wa sheria za Tanzania leo, utasemaje? Haya sio mazingira ya kawaida. Na katika mazingira haya yasiyokuwa ya kawaida, nyie marafiki zangu mmeingia kwenye hiyo bridge. Mmenisaidia, mmenitibu. Kuna kipindi walikuwa wananikejeli sana, mgonjwa wa taifa. Mimi kweli ni mgonjwa, ni mgonjwa. Nyie ndio taifa, mimi ni mgonjwa wenu. Nisingekuwa mgonjwa wenu, msingenitibu. Ningekuwa mgonjwa wao wa dola 420 kwa siku, nisingekuwa mgonjwa wa taifa. Nimekuwa mgonjwa wa taifa kwa sababu wao walinisusia. They wanted me dead. They wanted me dead. Ndio ukweli. We should call things by their proper names. Tusipige pige chenga chenga. Tusidanganye danganye. Very powerful people wanted me 6 feet under. I don't know. That's a long, long, long debate. But ni muhimu tu mkafahamu. Sasa watu ambao kwa miezi 16 hawajawahi kuuliza hivi Lissu anaendeleaje hata mara moja. Leo ukiangalia mtandao ukiangalia gazeti la Tanzania, ukiangalia TV ya Tanzania, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi nyumbani, Lissu arudi. Sawa sawa. Hawa ambao hawajawahi kuuliza hivi huyu Lissu anakula uhali, anapataje dawa, leo kila mmoja anataka nimekuwa na wapenzi wengi. Oh, la, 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 la. Arudi nyumbani. Amepona, wananchi wake wanamhitaji. Aje atumikie wananchi wake. Aje afanye kazi yake ya ubunge. Na kuna mwingine kasema, yani Lissu anazunguka huko, amemtelekeza mwenyekiti wake yuko magereza. Suddenly, those who wished me dead want me back home sana. Niache kuzunguka huku kwa mabeberu. Nachafua taifa. Lissu anachafua taifa. Ndugu zangu, Rais Magufuli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Ni mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali. President Magufuli is so many things in Tanzania, but Rais Magufuli si taifa la Tanzania. Na serikali yake na mawaziri wake na wakuu wake wa mikoa na mapolisi wake na usalama wake wa taifa na mabalozi wake sio taifa. They are just a government. Na kwa katiba ya sasa ya Tanzania, wakikosea, akikosea rais mwenyewe, wakikosea mawaziri wake, wakikosea mapolisi wake, taifa, meaning sisi tuna mamlaka kwa sheria za Tanzania kuwachukulia hatua, including kumuondoa madarakani. Katiba yetu ina vifungu vinavyozungumzia utaratibu wa kumuondoa rais madarakani, utaratibu wa impeachment. Sawa sawa. Huyo ambaye anaweza akawa impeached na wabunge, tena wala sio kwa kura. Mnampigia kura wakati wa kuingia, wakati wa kutoka sio lazima mpige kura. Wakati wa kutoka anaweza akatolewa na wabunge. Tuna wabunge 360 na ngapi? Theluthi mbili wakisema aondoke, habaki. Sasa huyo ambaye katiba inasema anaweza akaondolewa, anakuwaje taifa? Inakuwaje ukimsema makosa yake unachafua taifa? Inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje ukisema ni makosa kwa serikali kuua watu? Inakuwaje ni kuchafua taifa? Mwaka 76 mapolisi wa Tanzania waliua watu. Hii habari ya mauaji ya wachawi Shinyanga na Mwanza sio ya juzi. Imeanza miaka ya 70. Mwaka 76 mapolisi wa Mwalimu Nyerere wakati huu waliua watu wengi sana Mwanza na Shinyanga, kuzima mauaji ya nini? Ya wachawi.
Wakati ule hatukuwa na Bill of Rights. Bill of Rights, haki za binadamu hazikuwa zinatambuliwa kikatiba. Tulikuwa chama kimoja, hatukuwa na vyama vingi. Lakini watu walilalamika, mbona mapolisi wanaua watu? Mwalimu akaunda tume ya uchunguzi ikathibitisha kwamba mapolisi wameua watu. Waziri wa mambo ya ndani Ali Hassan Mwinyi akasema, Mwalimu, mimi sikuwa nayajua haya, naomba nijiuzulu. Mwinyi akajiuzulu. Naibu wake marehemu Peter Kisumo, naibu wa waziri wa mambo ya ndani, akasema kama waziri wangu amejiuzulu kwa sababu polisi wameua Watanzania, mimi siwezi nikabaki. Peter Kisumo akajiuzulu. Mkuu wa mkoa alikuwa marehemu Peter Siyovelwa, yule mzee wa Iringa, kama kuna watu wa Iringa hapa. Peter Siyovelwa, mkuu wa mkoa wa Iringa, akajiuzulu. Inspector Generali wa polisi Solomon Liani akajiuzulu. Na ma-RPC na mapolisi waliohusika na mauaji wakashtakiwa, wakahukumiwa kifo. Kesi maarufu kabisa inaitwa Jamhuri dhidi ya Elias Kigadie na wenzake, 1976. Nchi hii ina historia ndefu, nchi yetu ina historia ndefu ya jeshi la polisi, ya vyombo vya usalama kuua raia. Wakati wa Rais Kikwete, mimi nikiwa bungeni 2013-14, operesheni Tokomeza, operesheni Kimbunga, watu wameuawa, watu wameteswa, haijawahi kutokea. Bunge likaunda tume ya kamati ya uchunguzi, tukachunguza mauaji ya Watanzania yaliyofanywa na jeshi la polisi, na mawaziri wakaondoka, kina Hamis Kagasheki, kina Profesa Tibaijuka na wengine. Mwezi uliopita rais wetu amesema hataki kuona polisi anayeua raia anakamatwa au kushtakiwa. Mwangalie YouTube. Amesema askari wa aina hiyo badala ya kukamatwa wanatakiwa wapandishwe cheo na waongezwe mshahara. Hotuba ya rais ya nafikiri tarehe 9 Januari mwaka huu, mwezi uliopita. That is a license to kill. Rufiji, Kilwa, Mkuranga, Kibiti, miaka miwili wamekufa. Hizi ni taarifa za wabunge wa maeneo hayo, zimeletwa bungeni. Watu zaidi ya 400 wamechukuliwa na jeshi la polisi majumbani kwao, misikitini, wengine mashambani, kwenye maduka, wamepotea. Miili imeokotwa mto Rufiji, maiti zimeokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi. Watu zaidi ya 400. Tukiyazungumza haya hatuchafui taifa.